Yo, it's a boy.
Kuna video ya huyu jamaa ningependa uisikize hadi mwisho. Baada ya hii video anasema kwamba kunaye celeb ambaye pia ni tajika alimwingia inbox akamwambia kwamba aharibie dem wa Facebook na Oga Obinna jina, ila jamaa akakanusha kabisa, akauliza ingewezekanaje mfanye mtu mwandani wako hivyo then akusaliti. Wengi wakaja na kutoa maoni yao wakidhania ni nani anaweza kuwa ni huyo jamaa. But maoni imekuwa mingi sana ambapo tumemwona 2 mbili TV akakuja hapa akacomment akasema mbona najishuku. Reply na kuambia zikawa mingi sana. Jackie Ogaga ambaye ni mpenzi akaja akasema I thought it was my man, hadi ikafika story ya kulipana, that nigga can't pay for this shit, akacheka pale hivi. Mama County akasema namjua, akacheka pale hivi. Precious akasema Tumbili ama Mama County, one of those. Maoni ikakuwa mingi sana. Baadaye the following day ndipo Oga Obinna akaja akapost picha yake pale hivi Tumbili, akaandika his name is Tumbili. Watu wakajijazia na kusema kumbe muda wote kumbe ilikuwa msaliti ni Tumbili. But Mtafaruku ikaja hapo akasema ni kama kiki hivi, ni kama kuna kipindi ina come through. Sijui maoni yako ni yapi, comment there below. Mwishowe watch video full.
Why would he do that? Mimi content zenye nafanya sijai haribu jina ya mtu, sijai chomea mtu. I'm always positive. I'm always on the positive side of my stories. Mimi sitaki kukuwa celebrity from kuharibu jina ya mtu. I believe in my hard work and progress. Mkiona nilianza from nothing. Sahii like everybody amerecognize content yangu and I have almost 100K followers. Ukiangalia Obinna mwenyewe, ukienda Instagram, Obinna is following me. Ukienda TikTok, Obinna is following me. Unaona? So, mbona nimharibie jina because of kama ye mwenyewe amerecognize content yangu, mbona nimharibie jina? Watu tukue watu wazuri. I'm giving him the last chance. So the moment ana hit my DM tena, I'm bringing out the pictures, I'm bringing out the face, I'm bringing out the name because there's no way anataka kunitumia kuharibu brand ya Obinna.